Napenda kuchukua nafasi hii kupongeza serikali yangu ambayo inafanya kazi kubwa kwa ajili ya maendeleo. Lakini kama mimi mdau wa elimu ambavyo tayari tumeshaanzisha shule, kuna mambo ya miundombinu bado haijakaa sawa. Kwa mfano kama umeme imekuwa changamoto kwa sababu kuna huduma tunataka tuzitoe kama kuanzisha madarasa ya kompyuta, lakini bado hatuweza kuanzisha kwa sababu ya umeme. Lakini pia barabara ambayo tunaleta watoto kutoka majumbani mpaka hapa shuleni, barabara bado haiko sawa. Kwa hiyo pia swala la barabara ni changamoto kwetu. Lakini pia tuna michezo. Swala la michezo tumetilia kipaumbele kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni ajira. Na hapa shuleni kwetu tuna viwanja, tumeshaanzisha viwanja viwili vya mpira, kiwanja cha football na netball. Lakini pia kwa wenyeji wa Kibwende tunashirikiana nao kupitia hivi viwanja, wanakuja kucheza mpira. Lakini pia shule yetu imeweza kutengeneza timu ya mpira ambayo ina under 20 na sasa imefikia ngazi ya mkoa. Hivyo inaendelea vizuri na mwakani tunategemea iweze kupanda. Kwa hiyo Mungu akijalia, kama tutaweza kupambana na kufikia malengo, basi ipande mpaka ligi kuu, Mungu akijalia. Lakini tunaomba wadau, kwa sababu changamoto hizo zote na miundo mbinu inahitaji pesa. Ikipatikana pesa, basi tunaweza tukatengeneza mifumo ikawa vizuri. Mwisho, napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo inapambana kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu. Lakini pia tunataka tuboreshe elimu kupitia maeneo haya ambayo tulikuwa elimu inapatikana mbali kutoka kilomita kama 10 kutoka hapa mpaka shule zingine zilipo.
Napenda kushauri wafugaji wenzangu haswa Wadatoga au Barbaigi wajitahidi waachie watoto waende shule. Ile sana ya zamani ya kwamba watoto atapokwenda shuleni ameacha maadili ya jamii au ameacha maadili ya kikabila haipo. Mtoto akisoma bado ataendelea kuwa ni mfugaji. Mtoto akisoma bado analeta teacher kwenye upande wa wafugaji, kwa sababu tukija kuona kwa mfano kama sisi wafugaji hatuna mtu wa kupaza sauti. Kwa hiyo mimi nilichofikiria na kunisukuma kwamba nilete watoto shule ni kwamba mimi nakuta ni mfugaji lakini sina hata sehemu ya kusomea, yani ya kuelezea shida zangu zaidi. Kwa hiyo napokuwa napitia watoto wangu kusomesha, najua nitaniletea kitu bora baadaye. Kwa napenda kushauri wafugaji wenzangu wajitahidi wapeleke watoto shule. Na watoto watatu, yani watoto wawili, lakini mmoja naye wawili naye wako shule zingine, lakini hapa watoto ambao wanasomeshwa wako hapa na wako la tatu na wako vizuri. Yani watoto wanaongea Kiingereza. Mimi baba yao si yao kusoma na Kiingereza yenyewe sijui. Unakuta tu watoto wanaongea, mimi sielewi wanachoongea. Mungu akipenda nitasomesha mpaka atapofikia. Sijakata tamaa na bado niko vizuri kusomesha.